Majina naitwa Saveri Wakaba, mkaaji wa eneo hii. Baba na mama yake Josephine tunakaa karibu sana na wao, marafiki wangu, tunakaa karibu sababu kwetu ni hapa tu karibu tu, kama mwendo wa lisali moja, 30 minutes tunaweza kuwa umefika hapa kwao. Mtoto wetu Josephine Njoki,
Kidogo ma'am. Kidogo tu.
Josephine Njoki alikuwa ameenda shule kama kawaida, Roots Academy pale anasomea, ambapo babake na mamake amemwelekeza kwa shule, na wakati alikuwa anarudi nyumbani ndio hakufika kama vile mwenzangu amesema hapo mbele, hakuweza kufika nyumbani kwa masaa yale anafikaga, sababu huwa nafika hapa nyumbani saa 11, na hapo mama na baba wakaona mtoto hajafika. Mama akachukua hatua akaenda mpaka Baruk kumwangalia, akamkosa tena, akarudi mpaka hapa nyumbani akakuta mtoto hayuko, ndiye akaanza mambo ya kuita wazazi wachache wachache, pia wakaweza kupiga duru na ikaamkiwa na watu wengi, wakaweza kufika na wakaanza kutembea hapa chini tu hapa karibu kwa railway, wakiwa watu wengi sana, ndio wakaanza kutafuta mtoto, wakampata pahali tu alikuwa amelazwa kwa kichaka iko hapa kwa jirani yetu. Tungeomba tu hiyo kichaka iweze kufyekwa, sababu sio hata miti ya kusaidia watu, ni hizi miti za kuni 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 tu. Hiyo tungeomba tu serikali iingilie na hata wafanyikazi wa televisheni, hiyo kichaka iweze kufyekwa mara moja. Ni kwa sababu hata wamama hata watoto wakienda Radian School, Radian Secondary School, itakuwa hatari kwa wao. Kwa hivyo tungeomba kama wazazi wa hapa tuweze kufyekua hiyo kichaka mara moja yawezekana, na pia ningeomba tu serikali yetu iweze kutusaidia tuweze kuwa na police post hapa karibu, kwa sababu hapa tu tumekaa tu na Madam Chief ambaye anatusaidia sana na ako tu peke yake. Kwa hivyo kama pale kwa ofisi yake Madam Chief ingeweza kuwa na, tuko na uwanja mkubwa sana. Wakati mwingine ilipitishwa tuwe na police post, lakini haikuweza kufanyika. Lakini kwa sababu ya kitendo kilichofanyika jana, tungeomba tu serikali, sababu iko na nguvu na iko na mikono mrefu, iweze kutufikishia haya maoni yetu, tuweze kujengewa police post pale kwa ofisi ya Madam Chief, na ili hawa watu walifanya hiyo kitendo, kama kungekuwa na polisi wangekuwa tu na wanasikia hawana ile nguvu sana. Kwa hivyo ningeomba tu wakaaji wa hapa tuweze kushikana na tuweze kuwa kitu kimoja, na pia tu ningewashukuru watu wa eneo haya ya Kasambara, waliposikia hayo mambo waliweza kuamka na kuweza kuunganika pamoja na kuweza kutafuta mtoto wetu ama shosho yangu, na akaweza kupatikana amefanyiwa kitendo cha mnyama, mnyama zaidi ya mnyama, mtoto mdogo wa darasa la 6. Kwa hivyo ningeomba tu serikali itusaidie kuweza kuwafikia hao waliweza kufanya hiyo kitendo, sababu tuko na uchungu, tuko na uchungu sana. Tungeomba tu mtusaidie, sababu mko na nguvu, serikali iko na nguvu. Kwa hivyo yangu ningeweza kufikisha hapo labda.
Jasmine ako na miaka ngapi na ni mtoto?
Just ako na miaka 12 years, ako darasa la nane, la sita, 6, grade 6, yeah.
Okay. Na ni mtoto namba?
Yes. Ndiye ya kwanza wa huyu kijana ako hapa, first born. Lakini wako na kingine kadogo almost 6 months hapo.
Sawa sawa.
Yeah.
Poleni sana.
Tumepoa.
Asante.
Ah.